Ah, ni kweli. Unajua mimi huwa nafikiria vitu vingi sana. Mimi kwa upande wangu kwenye mpira, hasa kwa timu ya Tanzania Prison, huwa sifikirii mimi asilimia kubwa. Nimeshawahi ongea hata kipindi cha nyuma, huwa sijifikirii mimi. Huwa nafikiria kitu kimoja. Hii timu ina timu kubwa hii ya senior team under 20 wanategemea uwepo wa senior team. Timu ya wanawake wanategemea uwepo wa senior team. Under 17 wanategemea uwepo wa senior team. Na bado kuna watu wako nje ambao wanatamani nao kuja, unaona, waingie kwenye timu waonyeshe vipaji vyao, waonekane huko. Alafu vile vile ukaweza kuangalia kama timu hii ni timu ya jeshi, lolote unaweza katokea, unaweza ukapata ajira, vyeti vyako viko vizuri, umepitia huku na huku, unapata ajira tayari, mtu ameshatengeneza nini maisha. Kwa hiyo sifikiri mimi, ila naumia kwa wale wai timu ikishuka, hao wengine wataenda wapi? Unaona, ndicho ambacho wakinakaa wananiumiza sana kichwa kwa hivi timu kwa mfano imeshuka, ina maana ikishuka under 20 hawapo, under 17 hawapo, timu ya wanawake haipo, si ndio? Kwa hiyo mimi huwa hisia zinakuja kubwa sana, kwani why? Afu kwa nini shuka kati mimi nipo? Unaona, kwa nini tupo afu timu ishuke? Kwa hiyo nawaza mimi napenda sana ushindani, napenda sana kushinda. Kwa hiyo inapopoteza mechi I say, yani wanafikiria vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wanafikiria kwa ukubwa zaidi, tofauti na vile labda mtu anaona kababa ni matokeo tu hapa ni makosa, lakini nafikiria, je, timu ikishuka hawa wengine wataenda wapi? Hawa vijana tutawapeleka wapi? Mbeya tuna vijana wengi wana vipaji, watu hawatoki Mbeya tu, watu wanatoka Mwanza, wanatoka sijui Morogoro, wanatoka Dar es Salaam, wanakuja hapa. Sasa timu ikishuka tutawapeleka wapi hawa vijana? Kwa hiyo ndicho ambacho kinakuwa kinaniumiza sana moyoni mwangu. Kwa hiyo ndio maana huwa napata maumivu makubwa sana nikifikiria sana hilo jambo.